Mstari wa 7, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu.
Achia hapo. Bwana asifiwe. That is leadership. That is leadership. Lazima tuwe na session na msingi ule ambayo unafanya unapewa ile cheo, kwa maana the appointer it is God. Sasa mule mtego uko hapa ni fedha za aibu. Bwana asifiwe. Pastor, nimekuja hapa na huyu mtoto wangu nilibatiza na sikupewa kadi. Naweza kunipatia? Kadi nitakupa lakini mpaka utoe shilingi 500. Sasa aibu zimeanza kuingia. Zimeanza kuingia. Eh? Bas. Vile unakula hizo unasema kama as from today mambo ya watu kupatiwa kadi hapa ovyo ovyo free. Haiwezekani. Ukipata mtoto kadi shilingi 1000 imeingia. Pesa ya aibu. Na ndio unaona wanaenda beyond mpaka unawapata bishop ndiye amesimamia matanga. Hata jeneza la mshirika wake mwenyewe anaenda kutengeneza. Pesa za aibu. Bwana asifiwe. Pachesi ni ya gani? Kwa sababu watu kupata na mwili wa mshirika wake, yeye mwenyewe anapachesi. Anasema uko 40,000, huko amesema 30,000. Tena kwa mfu. Pesa ya aibu. Tamaa. A Christian, a serving Christian hatakikani awe na tamaa. Haya ni mafundisho ya Paulo kwa Tito. Hapa nimeruka. Ukitaka kupata mzuri kabisa, utasoma hii chapter yote. Utapata what Paul is telling Titus to do. Let us we lead with the integrity. Yaani tuonekane ya kwamba sisi ni matajiri. Sisi ni matajiri wa moyoni. Bwana asifiwe. Hapana tu mshirika akikutazama namna hiyo anaona huyu anataka pesa. Ah, huyu anataka pesa. Kwa sababu huko pastor amesema, huko pastor amesema, huko pastor amesema. Sasa wamejua, oh, ni pastor wa pesa. Ule pastor wa pesa ule. Bwana asifiwe. Tusikubali vitu vya aibu. Go in the book of Colossians, Wakolosai 3. Wakolosai 3. Soma 1, 2, 3, 4.
Basi mkiwa mmefunuliwa. Nitasoma. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Paulo anaambia Wakolosai, ikiwa mlifufuliwa na Kristo, basi tafuteni yaliye juu kule Kristo aliko. Bwana sifiwe. Nakwambia wakati huu mtu akianza akiingia kwa wokovu, neno la kwanza kuvuta huyu mtu ndani ya wokovu, anaanza kuambiwa mambo ya dunia.
Anaambiwa vile atanunua gari mzuri, anaambia vile anaenda kununua shamba, anaenda kujenga nyumba ya mawe, yaani analetewa tumaini la baraka za dunia, lakini ambia kwamba ulifufuliwa, ulibatizwa ndani ya maji mengi, ukakufa na Yesu, fufuka na Yesu. Sasa usitafute ya dunia, utafute iliyo ya juu. Hiyo jambo limeshinda wachungaji, na ndiposa unaona tumekuwa na merry go round za Biblia kwa njia, na watu wanaoja makanisa wakipita. Kwa sababu gani? Hawapati mahali wameambiwa ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote itakufuata. Yeye anaambiwa toa vizuri ubarikiwe, na hata kutoa kwenyewe hajafundishwa. Ukitoa vizuri utanunua gari, hata kazi yenyewe hajapata. Tukijenga hii kanisa tumalize, utanunua shamba, hata kazi ya shilingi 10,000 bado hajapata. Ambia kwamba nyenyekea, vunjika, tii, tafuta aliye juu, yeye ashuke na ufalme. Pokea ufalme kwanza. Receive the Spirit of the Lord. Receive the anointing. Anointing will bring each and everything. Anointing. Upako unaleta kila kitu. Upako. Upako wa Baba unafungua shamba. Upako wa Baba unafungua gari. Upako unafungua nyumba. Upako unafungua kazi. Upako unafungua uzao. Upako wa Bwana kwanza. First the glory of the Lord. Then the remaining will have to follow the glory. Wala msomaji kitabu ndani ya Mathayo, tafuteni ufalme wa mbinguni na mengine yote itafanya nini? Utazidishiwa. Kununua gari ni bakshishi ya kazi nzuri ile ambayo unafanya mbele za Mungu. Praise God. Amen.
Amen.
Kujenga nyumba ya dhamana ni bakshishi ya ile ambayo unapewa kwa sababu umefanya kazi nzuri mbele za Bwana.
Amina.
God will never allow you. Unaomba, unahubiri, unaenda unalala katika nyumba ya nyasi, mvua ikinyesha inakunyeshia na uko kwako, and you are serving the really God. God will never allow that.
Amen.
Serve God first. Tumikia Mungu kwanza na moyo mkunjufu. Whatever you do, fanya kama unajua kwamba unamfanyia Mungu, aufanyii Pastor George, aufanyii askofu wako, unamfanyia Mungu wako, naye huyo Mungu atafungua milango zako. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Yafikirini yaliyo juu,
Ndio.
siyo yaliyo katika nchi. Maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Wakati ulibatizwa, ni wangapi wamebatizwa pata maji mengi? Maji mengi. Maji mengi. Uhai wenu umefichwa na Kristo. Sasa sio nyinyi mnayoishi, bali Kristo ndiye anayeishi. Lakini wewe umekataa kujitambua ya kwamba Kristo anaishi ndani yako. Wewe unaonanga ya kwamba wewe ndiye unaishi. Ndiposa jambo kama linakuja, linakupiga, linakumaliza, kwa sababu wewe you don't believe that Jesus is living.